Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa, kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24 tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.
Lakini jengine linaloharibu taasisi ni ajira za kirafiki, ajira za kindugu. Once umeajiri ndugu zako ndani ya taasisi, umeajiri rafiki zako, unaweza kuvuta rafiki zako ukijua kwamba hawa ni team players wangu. Nikiwa na fulani na fulani, nikiwa na fulani na fulani, tutachapa kazi vizuri. Unaweza kuwa nao. Lakini unawavuta tu kwa sababu ni rafiki zangu, tumekuwa pamoja, tumekuwa huko, tumekuwa huko, waje niwe nao hapa. Mtaua taasisi zenu. Kwa nepotism, kwa wale waliosoma management and administration, nepotism kills the organization. Kwa hiyo naomba sana mkayazingatie hayo. Watumishi wasiowajibika, taratibu ziko, nini ziko. Kuna kitu huwa nakiona huko kwenye mawizara ambacho mainly ni kutimiza tu procedure. Kuna kitu kinaitwa OPRAS. Mafomu sijui kila baada ya muda kila mfanyakazi anajaza na bosi ndo anatakiwa kuandika, lakini huoni outcome ya hiyo OPRAS. Kama mtu anaambiwa mbaya au normally wabaya wanakuwa wale wanaochukiwa na bosi, ndio performance zinaandikwa, performance yake sio nzuri. Lakini hata kama haperform, lakini ni dear to the boss, OPRAS inatoka inakuwa nzuri tu. Lakini hata baada ya kujazwa yale mafomu, sijui yanapelekwa wapi na sijui feedback inatoka kwa nani kurudi kusema kwamba huyu alikuwa mzuri, huyu alikuwa mbaya. Utumishi, mwende mkayasimamie na mbadilishe. Kama ni evaluation ya wafanyakazi, kama ni monitoring, ifanywe vile inavyopaswa kufanywa. Tuko wabovu sana kwenye hilo. Tunaanzisha hizo mambo lakini hatuyafanyi kazi. Ukiuliza OPRAS kisha ikitoka inaenda kwa wapi, sijui inapelekwa utumishi, inapelekwa wapi, au kwa madapo wa wizara au kwa nani, sijui. Kwa hiyo hayo nayo yakafanyiwe kazi. Lakini kwa ujumla, kabla sijaingia kwenye closed session, niseme kwamba dunia hii, nchi inayoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni moja tu dunia nzima, na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni sisi tulioko ndani ya Tanzania, ni sisi. Kwa hiyo kama ni kuibomoa hiyo nchi, tutabomoa sisi. Kama ni kuijenga ikapata sifa hiyo nchi, tutaijenga sisi. Kama ni kuipa sijui sifa gani duniani, ni sisi tutakayowapa, tutakayoijenga hiyo nchi. Lakini niseme pia kwamba sisi tuliobahatika kuwa katika nafasi mbalimbali, mawizarani, mashirika na taasisi zote zile ambazo serikali yetu, katiba yetu imekubali ziwepo, sheria na miongozo yetu imekubali ziwepo, na tukachaguliwa tukawa ndio tunaongoza hizo taasisi, tuna wajibu mkubwa, na ndani ya mabega yetu na vichwa vyetu tumebeba hiyo nchi inayoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watu wake. Kwa hiyo chochote kinachokwenda vibaya, kinachokwenda vizuri ni sisi. Sasa kama mtu unafanya kwa kujitizama wewe zaidi kuliko wajibu wako uliopewa na katiba yako na sheria zako na Mungu wako, hutakuwa unafanya vyema. Kwa nadhani.
Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24, tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.